So tuko na Gibson Kawago right now kwenye Kaa Kijanja, anatuchana kuhusiana na gari ambayo ina charge.
Hizo gari
Oi, umekutana na watu sasa hivi wanalalamika bei ya mafuta imepanda, lakini ushawahi kuwaza kwamba una uwezo wa kununua gari ndogo kabisa kuliko yote ulimwenguni ambalo una uwezo wa kuweka hata kwenye begi? Lina nchi 13 na linaweza kwenda mpaka kilomita 7 hadi 10 na inaweza kubeba mtu mwenye uzito mpaka kilo 80. Na unajua ni shilingi ngapi? Na unajua kwamba kumbe unaweza ukalichaji mpaka 100% kwa muda mfupi sana. Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni makampuni mengi sana amekuwa akitengeneza vitu tofauti kwa ajili ya kutatua matatizo, na msimu huu ambao mafuta yamepanda bei, kampuni ya Cocoa Motors imetengeneza gari ambayo linaitwa Walk Car, yani gari la kutembea. Sasa hii imekaaje? Ni kwamba walikaa wakaona kwamba watu wengi sana kwenye nchi nyingi wanahangaika na masuala ya foleni na pia wanahangaika sana kwenye movement kwa sababu magari ni makubwa kiasi kwamba hayawezi kupita baadhi ya njia. Kwa hiyo walikaa chini wakaanza kutengeneza magari madogo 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 na mpaka wakatengeneza gari ndogo kuliko yote ambalo lina uwezo wa kuwekwa hata kwenye begi, lakini lina uwezo mkubwa sana ukikompea na saizi yake. Sasa hii imekaaje? Ni kwamba gari hili kwanza lipo kama laptop, kwa hiyo saizi yake ina nchi 13 na lina matairi 4 na halina usukani. Sasa unalicontrol vipi? Na ndio maana tunakaa kijanja. Ni kwamba uzito wake ni kilo 2.9, ambapo saizi yake ni inchi 13, saizi sawa sawa na laptop, na ina matairi 4. Na ili kuweza kuliendesha ni kwamba wewe unasimama juu ya hili gari. Kwa hiyo gari lenyewe lipo kama, tuchukulie wewe ambaye huoni lipoje, lipo kama laptop, halafu laptop chini na matairi 4, lakini matairi haya yana uwezo wa kukata kona na anaweza kwenda mbele na kurudi nyuma. Sasa ukisimama pale juu, jinsi ya kulicontrol, endapo utalibonyeza kwa mbele kama unaigamia mbele, basi litaanza kuongeza speed, na spidi yake inaweza kwenda mpaka kilomita 16 kwa saa. Halafu endapo utataka kufunga breki, basi utakuwa unalibonyeza kwa nyuma na litafunga breki na litasimama. Endapo utataka kukata upande wa kushoto, utaigamia tu kushoto na yenyewe litasense na litaenda upande huo. Na uwezo zaidi ambao upo ni kwamba una uwezo wa kupandisha hata mlima. Na walivyotesti mtu ambaye anaweza kupandisha mlima, alipanda mtu wa kilo 60 na akaweza kupanda nalo kabisa kwenye mlima. Lakini kitu kizuri kuliko vyote ni kwamba mtu kuanzia kilo 30 mpaka 80 wote wanaweza kupanda. Lakini umbali maximum kwamba inaweza kwenda kilomita ngapi? Inaweza kwenda kilomita 5 ikiwa inaenda kwa speed ya sport mode, kwamba kuna watu ambao wanapenda mbwembwe, wanapenda kukimbiza sana, wanapenda kudrift. Kwa hiyo hiyo itaenda kilomita 5, lakini kwa mtu ambaye ataenda kwa mode ya kawaida basi ataenda kilomita 7, na wengine wamesema mpaka kilomita 10. Wengi sasa tutakuwa tunajiuliza ni shilingi ngapi mpaka sasa naweza kununua hili. Kwa sasa kampuni imetangaza itauza kwa shilingi milioni 4 na shilingi 500,000 tu fedha ya Kitanzania. Kwa hiyo kama una milioni 4 na 500,000 unaweza ukapata gari lako ambalo ukichoka kwenye foleni, kama umepanda gari la mtu ama umepanda daladala ama umepanda usafiri mwingine, unaweza ukatoa kwenye begi ukaliweka chini ukaanza kuendesha, na ukichoka ama likiisha betri unaweka kwenye begi na una uwezo wa kulichaji tena sehemu yoyote ile. Sasa wewe kama ulikuwa usikizi Kaa Kijanja, ungefahamu kwamba kuna teknolojia kama hizi. Na sasa hivi bei ya mafuta hivi, tumelalamika kwamba mafuta yamepanda bei. Haya, wametuletea hizi innovation, tutazichukua? Tuambie hapa hapa kwenye Kaa Kijanja. Ulikuwa na mimi your boy Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga, and see you next time. Keep on listening to Wasafi FM.
Hatari.
So kama una shilingi milioni 3 na laki 5 sasa hivi unaweza ukachota.
Milioni 4.
milioni 4.
Kama una shilingi milioni 3, listen, listen up bra.
Ehe, ehe.
Kama una shilingi milioni 3 na laki 5 sasa hivi unaweza ukachota milioni 1 hapa hapa kwenye The Switch ukaongezea,
Aha, okay.
Ukajazia pale.
yes, alafu ukaipata milioni 4 na laki 5 na ukaja ukamiliki hapa gari.
Ehe.
Au pia unaweza ukachota mihela kupitia Wasafi FM ukanunua kitu chochote kile ambacho wewe Una ndoto nacho, unataka kukipata ndani ya mwezi huu hapa wa tano. Chota mihela kila saa kila siku.
Najaribu kutafuta hapa YouTube lakini sipai.
Do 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 do. Gari gari ambayo unaweza kuikunja kama unaweza kuweka kwenye begi.
Una
Yaani nakwambia just imagine ile laptop alafu ina miguu minne. And then unakalia kwa juu. Na kuna kipindi unasimama juu.
Ina maana hupandi, yani unakaa unasimama juu.
Kama unakumbuka kuna kipindi zilikuwa zinaitwa nini zile board hata
Sasa sio gari hiyo basi tuseme vile kama vile matairi wanavyotembeleaga wale wa barabarani.
Viskuta
kina Meek Mill katika
Labda vile.
The Switch.